Rais William Ruto ameahidi kukabiliana vikali na makundi haramu ambayo yanalemaza sekta ya kilimo nchini. Rais amesema kuwa ana matumaini kuwa naibu wake Rigathi Gachagua atalainisha sekta za kahawa na majani chai. Amesema kuwa uteuzi wake haukulenga kuwachochea wafuasi wake dhidi yake. Rais alikuwa akizungumza alipohudhuria ibada ya maombi ya shukrani kwa madhehebu mbalimbali katika uwanja wa Bomet Green. Achola Simon anatusimulia zaidi.
Viongozi wa Kenya Kwanza kuhudhuria maombi yaliyoleta pamoja madhehebu mbalimbali katika uwanja wa Bomet Green Stadium ili kutoa shukrani kwa ushindi waliopata katika uchaguzi mkuu uliopita. Viongozi hao walitumia fursa hiyo kutoa tahadhari kali kwa makundi haramu yanayohujumu sekta ya kilimo.
Tulienda katika uchaguzi huu sisi kama viongozi pamoja na hawa wananchi, na katika hiyo uchaguzi kila mtu alikuwa na sehemu ya kutimiza. Hawa wananchi kazi yao wametimiza, wametupigia kura. Sisi sasa tumepata nafasi ya uongozi. Deni iliyobaki ni yetu sisi sasa kutimiza sehemu yetu ya kandarasi hii ya kuwapangia mambo ya maendeleo wananchi hawa waliotupatia nafasi ya uongozi.
Tutaendelea kuambia Wakenya wale wenye mabenki walitumia benki zao kuibia wakulima. Kesho, Your Excellency, nimeita directors ya KTDA, tukae chini na hawa tukubaliane vile tutasimamisha pesa ya wakulima kuibiwa na mabwenyenye, kwa sababu hatuwezi kubali. And tunataka kuambia nyinyi,
Mdudu ni impunity, mdudu ni corruption, mdudu ni greed. Wale ambao hawataki kutii sheria na kufata katiba, wale ambao wanaingia kwa ufisadi na kupokonya rasilimali ya wananchi na kuitumia vibaya, na wale ambao wana tamaa ya kupindukia.
Rais alisisitiza kuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua atakabiliana vikali na makundi haramu, hasa yale ambayo yamevamia sekta za kahawa na majani chai.
Hiyo kazi ya kupanga na kufukuza wakora na matapeli na brokers katika hiyo kona, huyu deputy president ataongoza. Na nimempatia hiyo kazi kwa sababu najua anaweza, na kwa sababu mimi najua roho yake, anapenda watu wadogo na atashughulika hiyo kazi ifanyike.
Rais alikanusha madai kuwa maagizo yake yaliyoweka sekta za kahawa na majani chai chini ya usimamizi wa naibu wa rais yalilenga kumhujumu kisiasa.
Naona kuna watu wengine wanaendesha propaganda ati nimempatia hiyo kazi ati ndio yeye, ati ni mtego, ati ndio yeye aanguke. Kwani huyu deputy president akianguka mimi nitakuwa nasimama? Si huyu akianguka hata mimi nimeanguka? So na wale wanajaribu kupinga yeye asifanye hiyo kazi is because they know hawawezi kuleta mchezo pale.
Viongozi hao pia waligusia utata uliotokea kabla ya kutangazwa kwa mshindi wa uchaguzi mkuu uliopita, huku wakiahidi kuchapisha kitabu cha kusimulia yaliyojiri. Licha ya changamoto hizo, viongozi hao walisisitiza kuwa serikali ya Kenya Kwanza itahudumia Wakenya wote kwa usawa.
And may we as a country never ever lose a life or destroy property because we are contesting for leadership. And that is what we want Kenya to be. Sote tutachangia. Our president, you have 100% support from us, and we want to make sure that your team succeeds like no other.
Achola Simon, Darubini Wikendi, kutoka kaunti ya Bomet.